Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua amewaacha Wakenya wakizungumza kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Hii ni baada ya kudai kiasi cha pesa ambacho serikali ya Uhuru Kenyatta iliiba siku mbili kabla ya uchaguzi. Kwa mujibu wa chanzo hicho, serikali ya Uhuru ilihifadhi shilingi bilioni 6, jambo ambalo wanamtandao wanalizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kiasi hiki cha pesa ambacho serikali ya Uhuru iliiba siku mbili kabla ya uchaguzi kusambaa kwenye mitandao tofauti ya kijamii, ambapo inazua hisia tofauti kwa sasa. Wengi wanajitokeza kusema kuwa Gachagua anasema tu asichofahamu, huku wengine wakijitokeza kumuuliza Gachagua ana haki uhakika gani kuwa Uhuru aliiba kiasi hicho cha pesa anachosema kwa wakati mmoja. Hii hapa ni chapisho la Citizen TV Kenya likisema, Gachagua, they stole 16 billion Kenya shillings. DP claims officials in Uhuru regime stole 16 billion shillings. Gachagua, 6 billion shillings stolen 2 days before elections. Gachagua, they stole 10 billion during election petition. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unahisi kuwa anachosema naibu rais Rigathi Gachagua kuwa ni cha ukweli? Shiriki maoni yako kupitia comment section chini ya video hii.